Mtazamaji wa Mchuchuma TV, leo hii tunaangazia sekta ya elimu ambayo ni kiungo muhimu katika maendeleo ya taifa ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imefanya uwekezaji mkubwa katika miundombinu uwezeshi ya kufundishia na kujifunzia kwa wanafunzi, hali inayopelekea kuongezeka kwa ufaulu kila mwaka. Hivyo tumefika katika ofisi za wathibiti ubora wa shule katika halmashauri za mkoa wa Njombe. Hapa tunakutana na afisa udhibiti ubora wa shule halmashauri ya wilaya Njombe, Bi Sara Chiwangu, anaeleza majukumu yao.
Kazi za udhibiti ubora wa shule, ya kwanza ni kufanya tathmini katika shule, na katika kufanya tathmini ziko aina tatu za tathmini. Tuna tathmini ya jumla, tuna tathmini ya ufuatiliaji na tuna tathmini maalum. Tathmini ya jumla tunaangalia mambo yote yanayoendeshwa katika shule kwa kufuata nyanja 8. Nyanja ya kwanza ni ubora wa mtaala katika kukidhi vigezo na mahitaji. Nyanja ya pili ni ubora wa ufundishaji na ujifunzaji. Nyanja ya tatu ni ubora wa uongozi na utawala. Nyanja ya nne ni ubora wa mazingira ya shule, na nyanja ya tano ni ushirikishwaji wa jamii. Nyanja ya sita ni maadili, utamaduni na uzalendo, na nyanja ya saba mawasiliano na teknolojia, na nyanja ya nane ni mafanikio ya wanafunzi. Lakini tuna tathmini ya ufuatiliaji. Kwenda kufanya tathmini ya ufuatiliaji baada ya kufanya tathmini ya jumla, baada ya muda wa siku 60 au miezi miwili, tunakwenda kufanya ufuatiliaji ya yale ambayo tuliwaambia wayafanyie maboresho, kuona je, yamefanyiwa maboresho. Na katika tathmini maalum tunakwenda kuangalia pale mahali ambapo pengine pana tuhuma au kuna swala la usajili wa shule. Kwa mfano shule imeanzishwa, tunataka isajiliwe, tunaenda kufanya tathmini maalum. Hizo ndo aina tatu za tathmini ambazo tunafanya katika shule. Lakini kuna kazi nyingine za wathibiti ubora wa shule. Kazi ya pili ni kushauri wadau namna bora ya kuweza kutatua changamoto zilizopo katika shule. Na wadau tunaowazungumzia wamiliki wa shule au kamati za shule.
Sasa wakati tunatekeleza hii elimu mafunzo ya elimu na sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, kumekuwa serikali inapokea maoni pia wadau wakati tunaendelea na utekelezaji. Maoni hayo wadau wengi walikuwa wameona kwamba kunahitaji pia kuelekeza kwenye maboresho, kuendana kama taifa tuweze kuendana na mahitaji ya kikanda, lakini pia dunia kwa ujumla, ili tuendane na soko hilo na mahitaji ya jamii katika kipindi hiki. Serikali iliamua sasa kutoa nafasi kwa kuweza kufanya mapitio ya sera hii ya 2014 katika hilo eneo, ili kuweza kukidhi mahitaji ya Watanzania haya kijamii, kisiasa, kiuchumi. Kuna mambo ambayo yamekuja kufanyiwa kazi ikiwemo ili toleo.
Pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya mabadiliko ya sera ya elimu kwa maana ya mtaala ulioboreshwa. Hapa tunakutana na afisa udhibiti ubora wa shule halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, Bwana Demetrio Mgeni, anaeleza.
Sasa hii elimu inalenga kumpa uwezo huyu mwanafunzi, nikienda katika sekondari atakuwa na elimu ya jumla na elimu ya amali. Lakini labda nisisitize zaidi, kwa nini serikali imeingia sasa hawa watoto wetu wa kidato cha kwanza wameanza na elimu hii ya jumla na elimu ya amali. Nia ni kumpa uwezo, kama nilivyosisitiza, ni kumjengea uwezo mwananchi aweze kuitumia elimu kwa maarifa yake, aweze kuitumia elimu anayoipata na stadi na maarifa kwa ajili ya kuweza kujiajiri na aweze kuweza kuajirika, aweze kuingia katika masoko mbalimbali, afanye kazi, ashingie katika ulimwengu wa ajira na wa kiushindani, kibiashara, kiuchumi, aweze kupambana na kuweza kutoka.
Tukataka kufahamu muundo wa elimu kwa sasa upoje, na hapa afisa udhibiti ubora wa shule halmashauri ya mji wa Njombe Bwana Evaristo Chaura anaeleza.
Muundo wa elimu ya sasa iliyoboreshwa umefanya mabadiliko kama ifuatavyo. Darasa la awali wao wataanza wanafunzi wakiwa na miaka 5, halafu darasa la kwanza wataanza na miaka 6, lakini hawatasoma miaka 7 kama ilivyokuwa awali. Sasa watasoma miaka 6 tu. Baada ya hapo wataunganisha, hawatapumzika, wataunga kidato cha kwanza mpaka cha 4, ni lazima. Kwa watasoma miaka 10 ya lazima, darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Sasa nini kimeongezeka kwenye muundo huu? Mtoto anayesoma, mwanafunzi anayesoma amali, yeye ana uwezo wa kujiajiri akiwa kidato cha 4 tu akimaliza, anaweza akaenda kwenye field akajiajiri, akaanza kama ni seremala, kama amesomea kilimo akajiajiri, tofauti na yule anayesoma elimu ya jumla. Akifika kidato cha 6, kama ameridhika na ufundi aliopata kutokana na elimu aliyoipata, pia anaweza akajiajiri. Anaweza kaenda mpaka chuo kikuu pia akajiajiri. Mkondo wa amali unamtoa mwanafunzi kutoka kuwa mtegemezi kwa asilimia nyingi, unamweka huru kwenda kwenye kiwanda cha ajira, akajiajiri, akafanya kila anachokitaka kwa muda wowote ule kadri ya ngazi anazokuwa amezipita.
Pia tukataka kujua muundo wa elimu ngazi ya sekondari kwa sasa upoje. Hapa tunakutana na afisa udhibiti ubora wa shule halmashauri ya mji wa Makambako, anaeleza.
2023 yameweka bayana kwamba katika ngazi ya sekondari kuna sekondari ngazi ya juu na sekondari ngazi ya chini. Katika sekondari ngazi ya chini kutakuwa na mikondo miwili. Kutakuwa na mkondo wa elimu ya amali na mkondo wa elimu ya jumla. Katika mkondo wa elimu ya jumla mwanafunzi atapaswa kusoma masomo ya lazima 6. Na katika mkondo wa elimu ya amali mwanafunzi atasoma fani moja pamoja na masomo mengine 4. Nirudi tena katika elimu ngazi ya chini, mkondo wa jumla. Hapa mwanafunzi atawajibika kusoma masomo 6 ya lazima, na masomo hayo ni kama ifuatavyo. Kuna somo la Kiingereza, kuna somo la Kiswahili, historia ya Tanzania na maadili, atasoma hisabati, atasoma na somo la biashara ambalo ni la lazima pamoja na jiografia. Haya ni masomo ya lazima ambayo mwanafunzi atasoma ngazi ya chini katika mkondo wa jumla. Na tutakuwa pia na mkondo wa elimu ya amali. Katika mkondo wa elimu ya amali, hapa mwanafunzi atachagua somo fani moja. Kuna fani nyingi, kwa mfano uhandisi, kutakuwa kuna utalii, kuna masuala ya ushoni na masuala mengine mengi ambayo kadi tunavyoendelea wananchi watazidi kuendelea kupata hiyo elimu. Kwa hiyo mwanafunzi atachukua fani moja. Akisoma hiyo fani moja atachukua na masomo mengine 4 ya ziada ambayo Kiswahili na Kiingereza kitakuwepo, hisabati, historia ya maarifa na historia ya Tanzania na maadili pamoja na somo la biashara ambalo ni la lazima katika mkondo wa elimu ya sekondari. Sasa utaini unakuweje katika mkondo wa elimu ya jumla na mkondo wa elimu ya amali? Katika wale wanaosoma kwa wale wanaosoma ngazi ya chini, mkondo wa elimu ya amali, mwanafunzi atatainiwa na atapewa vyeti vya aina mbili. Kuna Baraza la Elimu la Taifa la Ufundi litampa cheti kwa fani aliyosomea, na Baraza la Mitihani la Tanzania kwa maana ya NECTA na lenyewe litatoa nini? Litatoa cheti kwa huyu mwanafunzi. Kwa hiyo atakuwa na vyeti viwili. Lakini wale wanaosoma mkondo wa jumla wao watapewa cheti kimoja tu kutoka Baraza la Mitihani la Tanzania. Na tukienda katika elimu ya sekondari ngazi ya juu, mwanafunzi atachagua taasisi, yani muunganiko wa yale masomo. Kwa mfano kuna physics, chemistry na biology, au pengine physics, chemistry na mathematics. Katika ngazi hii kumeandaliwa taasisi zipatazo 30.
Sasa hizo taasisi haina maana kwamba shule moja itafundisha taasisi zote 30, hapana. Ila tu kuna baadhi ya shule ambazo zitakuwa zimechagua, pengine shule watu binafsi wameanzisha shule, anachagua kwamba yeye ataanzisha taasisi pengine tatu kulingana na kamishna wa elimu akimkubalia na maandiko yakaandikwa, basi atakubaliwa aanzishwe hizo taasisi tatu, pamoja na shule zingine taasisi hizo zitachagua. Kwa hiyo zipo jumla karibu taasisi 30 ambazo mwanafunzi atachagua.